Ni sauti za wafanyibiashara jijini Nairobi kutoka maeneo ya Nyamakima, Kamukunji, Luthuli, Dubois na Kirinyaga Road. Ujumbe uliowasilishwa kupitia mabango, vuvuzela na firimbi. Waliandamana hadi ofisi ya naibu rais Rigathi Gachagua kushinikiza serikali kuingilia kati na kuokoa biashara zao ambazo wanadai zimelemazwa na biashara ya China Square inayomilikiwa na mwekezaji kutoka China.
Biashara zetu ile mahesabu tuko nayo ni 30,000. Hizo maduka zetu, kila duka imeandika an average of 10 people. Ukipiga hiyo mahesabu ni watu wangapi wanaenda nyumbani? Wengi. Ni watu milioni 3 wanaenda nyumbani.
Kulingana nao, wateja wengi wamehamia katika duka hilo la China Square linalouza bidhaa zake kwa bei ya chini inayoonekana kufaidi zaidi wateja na kuwa na athari mbaya kwa wafanyibiashara ambao wamekuwa wakinunua bidhaa hizo moja kwa moja kutoka Uchina.
We need an enactment policy that will protect us who are the citizens of this country, because these Chinese and other foreigners, they have come to invade our spaces.
We were not getting any customer in Nyamakima. They were being directed to go to the China Square, and that made us to go broke. We were experiencing some financial challenges, and because we operate with loans, we couldn't be able to afford to pay any loan, and so we were there vulnerable.
Jumapili iliyopita, mwenye biashara hiyo aliifunga kwa ajili ya kufanya tathmini kufuatia msimamo wa Wizara wa Biashara Moses Kuria aliyependekeza mmiliki wa duka hilo ajihusishe zaidi na uzalishaji wa bidhaa badala ya kuwa muuzaji wa bidhaa zinazoweza kuzalishwa nchini.
My question is this: for you to encourage other people from other countries to come into our countries to invest, must it be at our expense?
Japo malalamishi yalipokewa na msaidizi katika ofisi ya naibu rais, Jumatano Gachagua atakuwa na kikao na wafanyibiashara kujadili suluhu la kudumu. Kilio cha wafanyibiashara hawa ni kuwa serikali itaweka mipaka bayana ya biashara zinazoruhusiwa wafanyikazi na wanabiashara kutoka mataifa ya nje. Nikiripotia K24 toka Harambee House ni David Kagina.